بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, tukiendelea na sharh ya SHAMÂIL AN-NABIY sallallahu alayhi wasallam. Qala Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sawra at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala: babu ma jaa fi sifati mighfari rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mlango uliokuja kuelezea sifa ya mighfar ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mighfar ni ile inayovaliwa kwenye vita kichwani kukinga panga ama mishale kama helmet. Ile sifa yake ilikuwa vipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam pia alikuwa akivaa hiyo. Tumetangulia kutaja mlango wa dira sahihi. Mtume sallam sifa ya mighfar aliyokuwa akivaa, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا مالك بن أنس عن ابن شهاب عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل مكة وعليه مغفر. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia Makka akiwa amevaa helmet, mighfar. Faqila lahu hadha ibn Khatal mutaalliqun bi astari al-Ka'ba faqala uqtuluhu. Akaambiwa Mtume alipoingia Makka amevaa helmet yake kama mwanajeshi, akaambiwa hadha ibn Khatal, yule pale Ibn Khatal amejificha na zile sitra za Kaaba, amejificha pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema uqtuluhu, muweni, muweni, na akauliwa na Saad ibn Huraith. Walishindana Saad ibn Huraith na Ammar ibn Yasir. Saad ibn Huraith akamtangulia Ammar kumuua huyu Ibn Khatal. Si makamu yake ya kumweleza Ibn Khatal, lakini nimueleze kwa ufupi ili muelewe hii hadithi. Ibn Khatal huyu wakati wa fathu Makka, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwapatia amani watu wote isipokuwa watu wanne na wanawake wawili. Yani watu wote ilikuwa wamepewa amani, hawatafanywa chochote isipokuwa hawa wanne na wanawake wawili walikuwa ni waovu, wakimtusi Mtume, wakiandika mashairi kumtukana Mtume, na walifanya visanga huko nyuma vya kuwaua Waislamu. Miongoni mwao ama akataja watu wanne Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Khatal ambaye ni huyu, na Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh, na Ikrima ibn Abi Jahl, na Miqyas ibn Subaba. Hawa watu wanne na wanawake wawili. Nimweleze huyu Miqyas ibn Subaba, kisha nimweleze Ibn Khatal, hawa waliuliwa. Miqyas ibn Subaba huyu wakati wa nyuma aliuliwa ndugu yake Hisham ibn Subaba. Hisham ibn Subaba akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Yani huyu ndugu yake alikuwa ameuliwa na Muislamu kwa bahati mbaya, si kusudi. Akaja Madina akaslimu, akatangaza kwamba yeye ni Muislamu. Aliposlimu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nataka deni ya damu ya ndugu yangu, nataka nilipwe, auliwe pia yule mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule ameua kwa makosa, hakuwa kwa kusudi. Na mtu qatlul khata, mtu hauliwi, walipadia. Qatlul amd ndio mtu yuauliwa. Akaambiwa basi tutakupatia dia yake, akalipwa ile fidia ya yule nduguye kamili. Nimeridhika? Naam, nimeridhika. Akaketi pale Madina muda mchache, kumbe yuamotea yule bwana aliyempatia, akamuua. Yani baada amechukua dia, kisha akamuua yule aliyemuua ndugu yake. Kisha akakimbia akarudi zake Makka, akaritadi, akakufuru. Akaambiwa mbona umerudi huku? Akasema sijaona dini bora isipokuwa ni dini hii. Akarudi zake Makka. Kwa hiyo huu ni kisanga chake, na aliporudi Makka ikawa bado yuendelea kumtusi nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujisifu, akatunga mashairi kujisifu kwamba nimechukua dia na nimewaua na nimerudi. Huu ni nani? Miqyas ibn Subaba.
Wa pili ambaye ni huyu kwenye hadithi yetu Abdullah ibn Khatal. Huyu Abdullah ibn Khatal yeye pia yakaribia kisa chake kama huyu mwenzake. Yeye alikuja Madina akaslimu, akaona Mtume sallallahu alaihi wasallam Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia kazi ya kuokota sadaka, kuchukua sadaka, akawa yaokota zakat, akawa yaokota yachukua zile watu ambao wahitajika kutoa zaka, yeye ndo akamwakilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam apokee mifugo, alafu aketi nayo sehemu, akampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam na mfanyikazi, alimpatia cheo, akampa na mfanyikazi wa kumpikia, kumwangalia. Siku moja katika wameketi na wale wanyama na ibil sadaqa, yule mfanyikazi wa kabila la Kimakhzumi akamwambia huyu Ibn Khatal, nipikie chakula. Yule akachelewa kidogo. Alipochelewa akamwambia, mimi nakwambia nipikie chakula, usikie. Akamuua. Akamuua yule mfanyikazi aliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akachukua wale ngamia wote wa sadaka akawaiba, akaenda nao Maka. Kisha alipofika Maka akawa ana wanawake wawili ambao ni hao pia waliambiwa wauliwe, wanawake wawili wake Qainat, waimbaji. Ikawa yuandika mashairi ya kumtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwatusi masahaba, kisha wapate wale wanawake waimbe. Ikawa wakiketi kwenye vikao Makureishi wanywa khamr, wanywa pombe, alafu wale wanawake wakiwaimbia yale mashairi ya kumtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa na watatu ni Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh, na wa nne ni Ikrima ibn Abi Jahl. Huyu wa kwanza aliuliwa pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Fathu Makkah, akaambiwa sasa Abdullah ibn Khatal ndo huyu, yajulikana visanga vyake na uovu wake kwa Uislamu. Mtume sallam akaamrisha auliwe, akauliwa na Sa'd ibn Hurayth, na pia Miqyas ibn Subaba naye akauliwa. Ikrima ibn Abi Jahl alipojua habari ni hatari na Waislamu washachukua, yeye akakimbia akapanda jahazi kaiwasafiri. Alipokuwa kwenye katikati ya bahari, mawimbi yakawa makali. Wale washirikina wakaanza kuambiana, hakuna cha kutuokoa hapa isipokuwa ikhlas, tumuombe Allah. Fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ddin, wakipanda kwenye majahazi ikipatikana matatizo humwomba Allah mukhlisin. Ikrima ibn Abi Jahl akasema, illa yunajjini illa al-ikhlas fil bahr fala yunajjini fil barri ghaira, ikiwa ikhlas ndio yaniokoa hapa baharini, basi hata nikirudi bara, nikirudi nchi kavu, hakuna cha kuniokoa isipokuwa ikhlas. Yani akaanza kuingia Uislamu kwenye moyo wake. Kisha kuna mwanamke akaenda akamwombea msamaha kwa Mtume sallam, akamwambia, je, Ikrima ibn Abi Jahl akija utamsamehe? Mtume sallam kwanza akawa hataki, alikuwa ni mtu akimuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Ikrima akaamua kurudi, akajificha ficha paka akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakubali Uislamu, Mtume akamsamehe akawa Muislamu. Na Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh huyo wa nne, naye alijificha kwa nyumba ya Uthman. Uthman ibn Abi Affan akamwambia, ni kinge Mtume sallallahu alaihi wasallam asiniue. Akamwambia sawa. Akamketi naye pale nyumbani, kisha akaenda naye akamwambia, wewe silimu ndio salama yako. Sema sawa, mimi niko tayari kukubali Uislamu. Akaenda na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hadha Abdullah yubayi'aka, huyu Abdullah yukubali wakupatia bai'a. Mtume sallam akanyamaza kwanza, hakumjibu kitu. Akamwambia mara pili, akanyamaza. Akamwambia mara tatu, akanyamaza. Na masahaba wamezunguka, hawezi kufanya kitu. Wajua wale wakionekana kuwafauliwe, lakini mpaka wasubiri amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tatu akamkubali, akampatia bai'a, akaslimu. Kwa hiyo wawili walislimu, wawili waliuliwa, ndio walikuwa waovu zaidi, Abdullah ibn Khatal na Miqsam ibn Subaba. Miqsam ibn Subaba. Kwa hii hadith yaelezea hicho kisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia Makka amevaa mighfar, helmet, akaambiwa hadha ibn Khatal mutaalliqun bi astari al-Kaaba. Alijificha kwenye zile sitara za Kaaba kwa sababu wajua Waislamu waheshimu Kaaba, hawezi mwaga damu ya mtu pale, lakini hawa walikuwa uovu wao umevuka mipaka. Mtume sallam akaambia muueni hivyo hivyo, akauliwa na Saad ibn Hurayth radhiyallahu anhu, na alikuwa ni kijana mdogo sana radhiyallahu anhu. Tayib, hadithi ya pili Na ya mwisho kwenye mlango, qala hadathana Isa ibn Ahmad qala hadathana Abdullah ibn Wahb qala hadathani Malik ibn Anas عن ابن شهاب عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل مكة عام الفتح وعلى رأسه المغفر. قال فلما نزعه جاءه رجل فقال له ابن خطل متعلق بأستار الكعبة فقال اقتلوه. Ni kama hadithi iliyotangulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia Makka siku ya Aam al-Fath akiwa amevaa mighfar, na zitakuja hadithi za mbele kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa amevaa kilemba cheusi alipoingia siku ya Fathi Makka, alikuwa amevaa kilemba cheusi, na huenda ilikuwa amevaa mighfar helmet kisha juu yake amevaa kilemba, ama huenda alikuwa amevaa helmet alipoingia Makka akavua kisha akavaa kile kilemba sallallahu alaihi wasallam, kukusanya baina ya hizi ahadith. Tutasimamia kwenye mlango huu, mlango unaokuja ni mrefu kidogo, tutaumalizia inshallah wiki inayokuja. Wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.